Mradi huu wa shamba la miti ya mitiki au misaji ni wa mtu binafsi mkulima ndugu Issa Issa Nyoni wenye ukubwa wa ekari 4.5. Ulianza mwaka 2017 kwa kutumia gharama zake binafsi ambazo ni Tanzania shillings milioni 4,500,000. Mwaka 2019 wataalamu wa misitu walitembelea kwa ajili ya kukagua shamba na hatimaye walimshauri na kumsaidia namna ya kuandaa andiko la mradi ili kuwasilisha Wizara ya Maliasili na Utalii, Mfuko wa Misitu Tanzania, yani TAF, ili aweze kupata ruzuku itakayomwezesha kupanua uzalishaji. Mwaka 2020 Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Mfuko wa Misitu Tanzania ulitoa ruzuku kwa ndugu Issa Issa Nyoni kiasi cha Tanzania shillings milioni 5 ambazo sasa ameshapokea jumla ya Tanzania shillings milioni 2,500,000 anazozitumia kwa ajili ya kuandaa kitalu chenye miche 10,000 pamoja na maandalizi ya shamba lenye ukubwa wa ekari 15 linalotarajiwa kupandwa miti aina ya mitiki kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kutokana na mwongozo wa bei za mazao ya misitu wakati na baada ya kuvuna kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, matarajio ya mapato baada ya mavuno yatakuwa jumla ya shilingi milioni 700 za Kitanzania. Thamani ya mradi wakati wa kuvuna miti 700 aina ya mitiki misaji, bei ya mti mmoja inatarajiwa kuwa Tanzania shilingi milioni 1 endapo miti hiyo itahudumiwa vizuri kwa kipindi cha miaka 15. Matokeo ya mradi kwa jamii. Mradi huu unahamasisha jamii ya wananchi wa wilaya ya Songea kutunza mazingira, kuanzisha mashamba yao kwa ajili ya malengo ya muda wa kati na muda mrefu ili kujipatia kipato.
Na Mwenge wa Uhuru umekuja kuangalia ni namna gani Wanasongea tunaendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti ambayo sio ya asili ili tuendelee kutunza mazingira yetu, lakini kama nilivyosema kwamba zao hili baadaye linakuwa ni zao la biashara. Mwenge wa Uhuru nakupongeza sana, tuendelee kukutakia kazi njema kama ulivyosema kwamba hapa ni eka 4 tu, lakini una mpango kwa sababu miche tayari imeshapatikana, tunasubiri tu msimu wa mvua ili kupanda tena eka 15 na tuna eka nyingine 20. Basi tukutakie kila la heri, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tukiendelea kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo na mshikamano. Asante sana na hongera sana.